Kitu ambacho wananchi wanaweza wakahoji, kwa nini mbele imefanyiwa finishing, imepiga aluminium, imepigwa rangi na imeandikwa jengo, lakini huku nyuma inaonyesha hali kama hii? Na kwa nini huku kusingefanyiwa finishing, kule mbele kabaki hivi? Je, lengo ni kudanganya macho? Hii kitu mimi nashindwa kuelewa kwamba kwa nini kulifanyiwa finishing afu huku iwe hivi.
Hivi hili jengo limejengwa mwaka gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jengo limejengwa kuanzia mwaka 2013 14. Na hata ukiangalia ramani yake ni ramani ya OPD za zamani. Kwa sababu OPD za siku hizi haziko, kwa sababu hapa ni OPD pamoja na utawala. Ni ramani za zamani. Sasa ilipokea fedha mwaka 2013 14, ikajengwa ikafikia somewhere, baadaye ikaja kuletewa 2017 18 nafikiri. Kaleta bado fedha hazikuwa zimetosha, na jinsi ambavyo mchakato ulivyokuwa ulikuwa na changamoto zake. Kwa kuna changamoto nyingi sana. Kwa ujumla wake Mheshimiwa Mwenyekiti, yani kwa ujumla hapa changamoto zilikuwa nyingi sana za kiutawala pamoja na usimamizi wa fedha. Katika hayo sio jengo hili tu pekee yake, kuna jengo hili pamoja na tuna jengo maabara pale, alafu tuna jengo la maabara la mionzi, alafu tuna jengo la theater. Sasa baada ya changamoto kutokea nyingi, tukasema kwamba sasa hatuwezi kuabandon mradi tukauacha kama ulivyo, pamoja kwamba wenzetu huko nyuma walikuwa wamekosea. Kwa hiyo tulikaa chini tukakubaliana kwamba wenzetu kupitia mapato ya ndani tujitahidi kukamilisha miradi hii, baadhi ianze kutumika. Na kuhakikishia kabisa hii ni historia, na naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti tusihukumiwe kwa historia, tuhukumiwe kuanzia tunapoanzia na tunapoendelea. Makosa tunayakiri na tunaahidi kuyasimamia kwa nguvu zote, na bahati nzuri bosi amefika. Hata hiyo hela ambayo tumeomba hapa kwa push alionao, mimi na uhakika hela itapatikana na tutaweza kutoka ambapo tupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha sana.
Kwa kuwa mambo mengi yameonekana hapa madhaifu na hatua zilishachukuliwa, wale watu walioko hapa sasa wachukue initiative ya kufanya haraka ili kuondoa ile sintofahamu ambayo ilikuwepo na mambo yaende sawa, watu wafurahie huduma, serikali furahi kwa kuwepo ninyi kufanya kazi mahali hapa. Basi mchukue hatua ambazo sio za kuchukua muda mrefu sana. Sasa pesa toka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10 haijaanza kutumika, yaani ile haileti nani afya.
Kwa hiyo hili mimi niwatoeni wasiwasi, ndugu mjumbe, uongozi uko vizuri na tuko vizuri wote. Kwa hiyo nafikiri hakuna kitu ambacho kitakachotokeza eti hela zimetoka zisitumike. Na ukiona hela zimetoka zimekataa kutumika, ujue kuna shida ya upigaji hapo. Hapo kwa kila mtu anapiga hesabu hapa, anazipigia hesabu hapo, tunazipigaje? Lazima tuwe wa kweli. Unaona? Haiwezekani hela zimetoka toka mwezi wa pili eti mpaka mwezi wa 10 hazijatumika. Hapo watu walikuwa wanazipigia hesabu.
Hii tusiishi kimazoea, kwa sababu mnaletwa DC, umekuja hapa wewe ni mpya, lakini kuna watu umewakuta, inawezekana wakakurudisha kule. Kwa hiyo ishi kwa misimamo na wewe kuangalia ni unatakiwa kukifanya. Hali hii sio nzuri, na sio wote wageni, wapo wazoefu hapa, miaka wapo, tunawaona. Kwa hiyo hilo nalo mkae nalo vizuri. Vile vile mwenyekiti wangu wa halmashauri, nakushauri wewe ni mwenyekiti afu una wajumbe wako kamati ya fedha. Kazi moja ya kamati ya fedha ni kuzungukia miradi. Sasa kama nawe ni mpya inawezekana, lakini zunguka. Leo hii ni aibu. We uko hapa mwenyekiti, mpaka chama kinakuja kinaangalia yote haya, kamati yako ya fedha wanafanya nini? Kwa ushauri kama mwenyekiti, simamieni hii miradi. Sio kila siku tutakuwa tunakuja tunasema hapana, ni makosa watu waliopita. Hapana, mtakuwa hamtoshi.
Basi ni kutoa wasiwasi, kwa sababu kazi unayofanya dunia inashuhudia. Ni mchapakazi, ni mwaminifu, ni mwadilifu. DC siwezi kusema chochote kwa sababu ni mgeni. Mkuu wangu wa mkoa ni mgeni, lakini mmetumwa katika wilaya hii kuja kusafisha kilichopo katika wilaya hii. Sio kitu kizuri kwa muda mrefu sana. Fedha zikishatolewa milioni 500 au 600, kinachofanyika ni kutenga milioni 200, zikabaki milioni 400. Baada ya hapo wanatenda kwa mtu kama ni mkandarasi, kwa tenda mtu ambaye anatenda kwa tenda ndogo, ambaye naye akishafanya naye anafanya mahesabu yake, anatenga hela yake, anatafuta mafundi walo quality. Na kisha tafuta mafundi walo quality, wanajenga jengo kwa Kiwango cha chini sana. Sasa zile fedha zikipatikana, anamegewa mhandisi kidogo, mtu wa manunuzi kidogo, pengine na watu wengine viongozi. Kwa hiyo inapofika wakati wa ukaguzi, watu wanakagua kama hawakagui, wanaona kama hawaoni. Matokeo yake ni majengo kutokamilika. Ili jengo DP OPD lilikuwa likamilike muda mrefu sana. Ndio maana tufike hapa, bilioni 1 zimetuma za kwanza, zikapiga piga chenga, sijui tupeleka wapi, jengo likasimama. Zikaombea milioni 300, zikapiga piga chenga, likasafishwa kule mbele, likapiga aluminium, wageni wakifika jengo limekamilika. Ukiwa kule mlimani unasema yes, hospitali ya wilaya, lakini kweli hapa kuna wapigaji. Sasa kama hapa ni makao mkuu ya wilaya, tuna hali kama hii, je, huko Ibaba, huko Rubanda, huko Isoko hali ikoje? Na sisi tukae tunachekeana kwa fedha za walipa kodi? Hapana, haikubaliki. Tunasema hii tunakataa. Ndugu mkurugenzi, upo hapa, DMO uko hapa, wewe ndio msimamizi mkuu, unaamuka unaona majengo, lakini hali kama hii wewe sijui unajisikiaje? Na kama angekuja Mama Samia leo anaongea hapa, sijui ungemwambiaje? Mkurugenzi, mkuu wa wilaya, diwani wetu. Lakini diwani, nikupe pole sana. Diwani RC, huyu diwani huyu ni mtu mmoja anachukiwa sana na management ya halmashauri. Huyu hapa. Hebu njoo hapa baba, njoo. Mimi nataka niseme ukweli.
Sawa.
Huyu diwani huyu management inamchukia. Inamchukia simply because ni mtu wa kuhoji maswali mengi mengi hapa pakoje. Sasa kutokana na hiyo huyu bwana hawampendi. Ukweli ndio huo.
Mheshimiwa Diwani, endelea nalo hilo.
Nashukuru,
Endelea kuhoji.
Ukweli ndio huo.
Una backup yote kutoka mkoani.
Anaandaliwa mtu atolewe huyu aweke mtu ambaye atakuwa laissez faire. Sio kitu kizuri, tunajua. Nenda bwana.
asante.
Kwa ndugu zangu, mimi naomba huo uzoefu, hiyo hali tulionayo, hebu tuondokane nayo. Mimi nimekuja mwenyekiti hapa naona aibu, natoka hapa. Sika nakuja rais na muonyesha jengo kama hili. Hivi naficha wapi sura yangu? Naficha wapi? Mwenyekiti anatoka hapa kule mbele kumesafishwa. Anakuja huku, nasemaje mimi hapa kwangu hapa? Naomba hilo mkalifanyie kazi. Ras, kama kuna mtu analeta mzaha mzaha, tuambizane. Tumwambie mwenyekiti wa chama kabisa, kama kuna mtu analeta mzaha katika fedha za halmashauri, fedha za serikali, tuambie, tutamwambia rais, tutamwambia mwenyekiti. Huku kabisa nasema kama mwenyekiti, baadhi ya majengo hapa hatuyakubali mpaka afanye marekebisho. Moja, ICU ifanyie marekebisho mpaka atakapokuja kuridhika. Na hili jengo lina muda mrefu, ili kama mlivyosema, tutakaporudi walau tukute hatua moja, hata kupiga bati pale.